Yes, bwana, kama ulikuwa unajiuliza maswali kama mimi, basi majibu yake yamepatikana. Inaelezwa kwamba ZUCHU anavyodeka hivi sasa ni kama uji na mgonjwa. Hivyo ZUCHU kwa Diamond unaambiwa Simba hapumziki wala hapoi, kwa sababu kila wakati basi ZUCHU yupo kwa ajili ya kudeka na anadekezwa kweli kweli, kwa sababu inaelezwa kutokana na hali yake ya ujauzito, hivyo Simba anatakiwa kuweza kufanya vile ambavyo mrembo anataka. Lakini ikumbukwe kabisa kwamba ZUCHU kuelekea wakati maandalizi ya sikukuu za Valentine zilikuwa zikianza, ZUCHU aliachia kibao chake na alikwambia anatamani kuzungumza, lakini pia vile vile hakujua kama angekuwa hivi alivyo sasa, kwa sababu ikifikia wakati akakosa hata simu au akimpigia akawa hapatikani, basi hata kula anashindwa. Jamani, inaelezwa kwamba mtoto huyu kutoka Zanzibar mahaba yamemzidia. Kwa hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava ana kazi ya ziada ya kufanya kwa mrembo huyo ili kujitahidi kuweza kumweka sawa kila wakati. Na inaelezwa ZUCHU anadeka kweli kweli, kwa sababu tayari hata ndani ya familia ameweza kupewa kipaumbele, lakini pia vile vile mambo ambayo yanaendelea, mwamba amekuwa akishindwa kabisa kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza aka escape, kwa sababu anampenda pia ZUCHU. Jambo hili naweza nikasema ni kubwa na ni kubwa mno, na pia vile vile watu wengi wanasema mahaba alionayo Diamond kwa ZUCHU hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akayavunja, kwa sababu siku nyingi nguli wa muziki wa Bongo Flava alikwisha ahidi na kusema kwamba atakayempata hivi sasa basi atahakikisha anampenda kufa kupona. Jamani, mimi naweza nikasema haya mambo ni makubwa, lakini pia vile vile watu wengi wanapaswa kuweza kujifunza kutokana na haya ambayo Simba anayafanya. Anakwambia ana mahaba ya dhati na mtoto huyu, kwa hivyo kama kuna mmoja alikuwa anajaribu kuweza kumnyemelea basi imekula kwake, kwa sababu hatarajii kuweza kumwacha leo wala kesho. Jamani, hayo ni maneno ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba. Anakwambia anampenda ZUCHU, anampenda mpaka anampenda tena. Kwa hivyo hatarajii kuweza kuona kuna siku watakuja kuachana, na hivyo mahaba yake kwa ZUCHU ni makubwa kuliko ambavyo watu wanafikiri. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema haya mambo yalijulikana toka awali, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema hakika Simba amejitahidi kuweza kukaa kwa muda mrefu pasipokuwa katika mahusiano, na hivyo atakayempata basi tunamuombea ili aweze kumpenda kweli kweli. Na hakika mwamba inaonekana alijipanga vilivyo, na hivyo anampenda ZUCHU kama ambavyo watu walitabiri. Lakini inaelezwa hata kama kudeka ZUCHU amezidisha sasa, kwa sababu Juma Lokole ameweza kulizungumzia hili na kusema jamani, hata tuseme ZUCHU sasa umezidi, hembu mpumzishe huyo mtandale ili aweze kupumzika. Kama kudeka tu unajua mama, na hakika unaweza kuitumia hiyo nafasi. Nini maoni yako? Drop comment yako kutokana na haya ambayo umeweza kuyasikia yanayoendelea huko nyumbani kwa Diamond pamoja na ZUCHU. Pia vile vile usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.